Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, kama kawaida, matumaini yangu uko poa kabisa. Kama ni wa kwanza leo hii kuifumania chaneli hii kwenye YouTube, basi naomba subscribe ili uwe wa kwanza kupata content zetu pindi tunapokwenda hewani. Leo tunakuletea siku ya Simba Day na siku ya Yanga Day. Haya ni matamasha mawili tofauti. Hizi ni timu nguli sana ambazo zina upinzani mkubwa sana katika nchi ya Tanzania na zina mashabiki wengi mno. Siku hizi mbili ni siku kubwa ambazo Dar es Salaam nzima ni kama inafungwa hivi, alafu watu wote, macho yote na masikio yako viwanjani. Siku ya Simba Day, Mbosso Mshedede alifanikiwa kufanya show moja ya kibabe sana ndani ya dakika 30. Mbosso alitisha sana kufanya show ya kibabe, japo kulikuwa kuna maneno mengi, wengine wanasema Mbosso amepoa, Mbosso hajafanya ubunifu mzuri, wengine wamesema hivi, wengine wamesema vile. Lakini pia siku ya Yanga Day, Zuchu naye alifanya vizuri sana katika show yake, japo pia kulikuwa kuna maneno ya hapa na pale kwamba hakufanya vizuri, na ndio maana Paul Production tumeamua kukuletea clip zote mbili japo kwa udogo sana uweze kuangalia namna ambavyo performance zote zilivyofanyika, lakini pia idea ya jinsi gani ya kuingia uwanjani, Zuchu alivyoingia uwanjani na Dvoice alivyoingia uwanjani. Wote wameingia katika ubunifu mkubwa na wote wamefanya vizuri sana katika kuingia. Vipi mtazamo wako wewe? Unaona ni nani amefanya ubunifu mkubwa zaidi kwanza katika kuingia uwanjani? Tunaona Zuchu ameingia kama vile yai limemfunika hivi, alafu alipoingia uwanjani yai likafunuka, alafu ndani ya yai ni kama kukawa kunatoka moshi hivi. Yes, nafikiri wote tumeona vizuri. Lakini pia kwa upande wa Mbosso, yeye ni kama vile alitekwa na amefanikiwa kutoroka kutoka kwa watekaji. Mara baadaye watekaji wanamkamata tena, na watekaji hao hao ndo wanafanikiwa kumleta Mbosso uwanjani. Ilikuwa ni kama vile Mad Max fulani hivi au Furiosa fulani hivi, movie fulani hivi kali sana ambayo Mbosso aliicheza live kupitia siku ya Yanga Day. Wote ukiwaona ni watu ambao wana uzoefu mkubwa sana kwanza katika kuimba live. Mbosso ana uwezo mzuri wa kuimba live, lakini pia Zuchu pia ana uwezo mzuri wa kuimba live. Lakini licha ya uwezo wao kuimba live, Zuchu alikuwa na uwezo mzuri sana wa kucheza na jukwaa. Na pia Mbosso kuona hiyo sana sana sana, Mbosso alikuwa anatia huruma tu, hayo ni maoni yangu tu. Lakini Zuchu alikuwa anacheza na jukwaa, hakutaka kutia huruma, alikuwa anacheza na jukwaa. Kuna wakati akaamua kuimba live kabisa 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 kabisa, live band, lakini kuna wakati akawa anaimba playback, lakini kuna wakati alikuwa anajichanganya madensa kucheza. Zuchu ana uwezo wa kuimba live, ana uwezo wa kucheza, ana uwezo wa kucheza na mashabiki. Yes, Mbosso pia ana uwezo wa kuimba live, kucheza hapana, lakini ana uwezo pia wa kuperform vizuri na mashabiki. Hiyo ni kitu ambacho tumeona kwa upande zote mbili. Mbosso alikuwa anatetea huruma sana, amini anachokiona ni kama vile watu vile wanavyoshangaa namna gani anavyomsupport, kama anataka kutetea huruma hivi. Yes, labda ndio mtindo wake, labda ndio aina yake ya sanaa, labda ndio kitu chake alichokipanga. Hayo ni maoni yangu. Vipi maoni yako wewe? Unaona ni nani kati ya Zuchu na Mbosso alitisha zaidi kwenye show yake? Nani alionyesha ubabe? Tuondoe utimu, tuondoe mapenzi, tuondoe ushabiki. Zungumza kwa fact, nani ambaye ametisha zaidi katika show hii ya Simba Day au Yanga Day? Huku Zuchu kule tunamwona Mbosso Khan. Wote ni waimbaji wazuri wa live, wote wamefanya vizuri kwenye kuimba live, wote wamecheza na jukwaa, wameimbisha jukwaa, wamesherehesha jukwaa, wote wamefanya vizuri sana, japo Dvoice aliingilia kati pale naye alifanya poa sana kwa mtazamo wangu. Vipi kwa mtazamo wako wewe? Japo poleni sana kwa wanasimba ambao bado mnaendelea kushikilia maumivu moyoni kwa kile kichapo ambacho kimetokea. So sorry, so mechi zingine zinaendelea, maisha inabidi yaendelee. Yes, naamini watakuwa vizuri siku zijazo. Yes, burudani imekaa poa. So wasema cheza kwa tunzo, subscribe ili wa kwanza kupata content zetu pindi tutapokwenda A1. Yes.